Zote tutafanya pamoja na zingine. Mheshimiwa Deputy President, umeguziwa maneno ya shamba katika hii area. Ni vizuri nitaje tu kwa very briefly, Mheshimiwa MCA na Mheshimiwa MP wameguza, lakini in your wisdom, Your Excellency the Deputy President, nilikuona ukiwa upande wa Bahati na ulikuwa na kind of similar issues na ile forest ya Ndodori na shida hapo kidogo, na uliweza kuwaita leadership kwa ofisi yako, na by the way alikuwa Dodori on a Thursday or Friday, na by Tuesday alikuwa ametatua hiyo maneno kwa kukutana na viongozi huko. So Your Excellency, if you are able, ningependa tu kukuuliza if it is possible tukutane na viongozi and some, na viongozi wa hapa na leadership kutoka upande wa huku tayari in Molo, Kaloleni in Molo, Elburgon Kasarani, Elburgon Eastleigh, Matweku in Elburgon, huko kwote kumekuwa na hiyo shida ya hiyo settlement ya hawa watu wetu, Your Excellency. Na the issue ya land ni very emotive, na kwa hivyo ingekuwa mzuri pengine tukikaa kwa ofisi uweze kutusaidia tuweze kujua how tutatatua hii maneno, so that we are talking about 1988, Your Excellency, displacement year for many many years, na iko kwa roho za hawa wananchi wetu, so tukiweza kutatua hayo, na as Her Excellency Mheshimiwa Chelule amesema, tukiwa na president during our campaigns za kabla tuingie ofisi, the president aliahidi tukijenga hizo nyumba pia za social housing, sio affordable housing but social housing zenye hamulipi pesa mingi, hawa watu Kasarani na kule kwingine would be considered for home ownership. Kwa hivyo Your Excellency, hiyo itakuwa mzuri sana. Pia Your Excellency, or rather watu wa Elburgon, najua nimeona juzi maneno ya kotini kwa ile group yangu ya team sales, wale tumekuwa tukionana miaka mingi, so nataka tu mjue iko kwa roho yangu, nimeiona, na after this tutakaa mkutano vile tulikuwa tu tunakaa zamani, tujue vile tutafanya going forward or the way forward on that. Your Excellency the Deputy President, hapa Elburgon tuko na zile soko tumepewa na Mheshimiwa Rais ya Elburgon ESP Market. Ninasikia contractor hafanyi kazi haraka, so tutasaidiana pamoja na wewe kusukuma hii mradi so that hiyo soko ijengwe na wa mama wetu na vijana na wazee waweze kuuza katika hiyo soko in an environment yenye iko na dignity. Pia in addition to that, Your Excellency, kuna affordable housing pale St. Clair's, iko karibu kuisha, iko sasa saa hizi inafanyiwa painting na iko na 210 units, na hiyo ni maendeleo yenye inaendelea area hii na yenye itaendelea kutusaidia vijana wetu wapate kazi as we push for more for Molo in terms of markets and in terms of affordable housing na pia social housing, Your Excellency. Kwa kijumla fertilizer distribution tunaendelea kufanya katika last mile distribution ikaribia wakulima, because area hii mko na bidii sana na nyinyi ni wakulima kabisa. Tulifanya distribution ya avocado, pyrethrum, mahindi, seedlings and seeds, so tunaendelea kufurahia mvua so that wakulima wetu waendelee. Program, watoto wangu wa ECD vile tu niliwaahidi, kaunti yote wanaendelea kupata ile uji ya shule na hata enrollment ime Your Excellency, from 59,000 in Nakuru County sasa we are about 66,000 children enrolled in the ECDs due to this school feeding program. Najua tuna madarasa tunajenga za ECD huku Kapsita, Saptet, Aremi ilijaa sana, so watoto wangu wa ECD wanahitaji darasa.
So hiyo tunafanya na tunamalizia hapa karibuni, na tutakuja kuongea na nyinyi watu wa Elburgon, wazazi wa ECD, so that we can waive ama tuwatolee ile pesa huwa mnalipa. Kwa hivyo tunakuja hapa karibuni so that watoto wetu waweze kusoma. Elburgon Sub-County Hospital tuko karibu kumaliza, najua hiyo imekuwa shida kidogo, but we are about to finish. Na itaisha hapa karibu so that wamama wangu wakienda maternity is a dignified area. So iko karibu kumalizika, ni drainage pekee imefanya is waiting, ni drainage tu imebaki na linkage kwa main hospital. Tumenunua equipments za both medical and dental pia in that area. Dimo dispensary inaanza hapa karibuni na pesa imewekwa, na tukimaliza hiyo Dimo dispensary ndio tutaingia Kasarani dispensary to expand, kwa sababu najua inatibu watu wengi sana kila siku, iwe health center na muweze kupata matibabu mzuri huko. Kwa hivyo nikimalizia tu, nilikuwa tu naguza hizo so that you know kuna kazi inaendelea katika eneo la Elburgon sub-county, Elburgon ward, wakuje huku. Tusaizi tuko na 200 students na mjue ni free kabisa, haulipi chochote, badala ya mtoto wakae nyumbani. Paka examination fees zenye zamani mlikuwa mnalipa na lunch money, sasa hamulipi, bursary takes care of that. Na zile bursary zetu zilikuwa zimekwama juu ya court cases, kutoka next week tutaweza kuanza kuzipatiana zenye zilikuwa zimekwama. So I hope and I am thankful kwa ile support mumeendelea kutupatia ili tuweze kufanya kazi. Sisi round hii tunasema ni wakati wa kufanya kazi, so that tukirudi kwenyu hiyo wakati ukifika ni kazi itaongea, hatutakuwa na maneno mingi. Na ndio hata mimi nikiona kuna wengine sasa wanazunguka wakitengeneza chama za kabila, za ukabila, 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 mimi nikiwa governor wa kaunti ya Nakuru nasema nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Sisi we cannot go that direction. We are one county that is very diverse, na hatutaitikia tukuje hapa tukorogwe kwa ukabila, na ni sisi tunajua ile shida tunakuaga nayo kama Nakuru County, maneno ikiendelea hivyo. Kwa hivyo watu wangu wa Nakuru County, tafadhali tafadhali, sisi tuendelee kukaa venye tumekaa, tukae na amani, tukae, we be very peaceful, na tusiitikie mtu atoke na huko kwenye anatoka akuje kutukoroga hapa. Wacha tuendelee kufanya kazi pamoja. Tulitafuta hii serikali, hatutatoka sasa tuingie msituni na serikali ni yetu. Kana atia? Ni murenda tume thirikari-inĩ tũingĩre mũtitũ thirikari twethire na hinya ũũ? He mũndũ ũranjĩrire nĩ ta mũtumia ahike, ũrĩme, ũhande, I mean, ũrĩme, ũhande, atĩ wĩ hakuhĩ kũgetha mũndũ akwĩre ũre gwaku. Nĩ mũrenda tũre? Tũtikũra, tũgũikara o haha, tũrute wĩra twĩ thirikari-inĩ ĩno, nĩguo? Na Mheshimiwa Your Excellency, weka Nakuru karibu sana kwa moyo wako. Vile nimesema about 2 weeks ago ulikuwa upande wa Bahati huko Dundori, ward ya Dundori, na ukaweza kusaidia kwa maneno ya issues za forest na mashamba na titles. Juzi hii Tuesday tulikuwa na wewe Naivasha tukifanya empowerment ya groups zetu, na hapa Molo pia tutakuja mheshimiwa, tutafanya pamoja KK, so that to make sure the women groups hapa tumeweza kuwa empower the youth groups na wazee pia hatuwawachi nyuma. Ukakuja Naivasha na tukawa na hizo empowerment za over 5,000 people, over 100 groups zenye zilikuwa pale. Kwa hivyo na sasa leo umekuja kuwa na sisi wakati wa mazishi, wakati wa kulia. Kwa hivyo because uko na sisi wakati wa furaha na wakati wa kulia, tunakushukuru sana na tutaendelea kukushikilia so that we work together and we get development for the people of Nakuru County. Mimi sina haja na kitu ingine, nataka tu maendeleo ya watu wangu wa county ya Nakuru. Na for you wa mama wangu wa hapa Molo sub county in general, pia tuko na pesa na youth as well and the men. Tuko na pesa kama county ya enterprise fund na cooperatives za wakulima. Kwa hivyo tutarudi hapa karibuni so that tuweze kukaa pamoja, tujue how you will be able to access hiyo pesa, muweze kupata hiyo pesa so that you grow your enterprises or ile kazi mnafanya zile, kama ni mama mboga tumejenga soko, lazima sasa tukupee pesa kidogo ya kuweza kuweka stock ama kuongezea stock. So thank you very much. Mimi sitapitisha hapo, nitasema tu may God comfort Familia, all the families that are affected, that have lost their loved ones, na Mungu kabisa awafariji, na even going forward, may the Lord stand in the gap. Mungu awabariki. Na sasa nataka tumkaribishe